Jambo kidogo nataka niliseme, ni muhimu sana kulisema. Kama nikinyamaza sijajua nani atalisema. Maana tusitegeane kwenye masuala mazima ya kuongea. Pale tunapoona kuna jambo haliko sawa, tumeshapewa midomo na Mungu na akili za kutosha, tunapaswa kulizungumza. Hongereni sana kwa wale ambao mmechukua uamuzi wa kuoa mwaka huu, mwaka 2025, tunaelekea mwishoni mwa mwaka. Ni jambo la heri kabisa na jambo jema kabisa. Ila naomba niwakumbushe miongoni mwenu ambao mna ujinga, kuna ujinga unatawala miongoni mwenu, kwa wale ambao ujinga huo mmeuruhusu uendelee kutawala, lakini wale wenye akili hizo ujinga huo hawajauruhusu. Ni ujinga gani huu hapa? Nakutana na mtu namwambia, bwana, wewe kwa nini unataka kumuoa yule? Au wewe kwa nini unampenda yule? Au wewe kwa nini unamwacha huyu, hutaki kumuoa huyu, unataka kumuoa yule? Wengi wao wanaume tumekuwa wachache sana duniani na kwa idadi ya namba, lakini tena nazidi kuchoka napoona idadi ya namba ni ndogo na akili nazo zinakuwa hakuna kabisa miongoni mwetu. Tena miongoni mwetu wengi wetu wanaume akili sifuri. Unakutana na mtu anakuambia eti mimi simtaki yule eti kwa sababu hana shape. Hivi jamani, ni ujinga kiasi gani tunauonyesha mbele za watu? Eti mimi simtaki fulani kwa sababu yeye hana shape. Wewe ile shape unalo? Unalo ile shape mpaka useme kwamba simtaki fulani hana shape? Kwa hiyo dhahiri kabisa inaonekana kwamba unapambana kila siku kwenye masuala mazima ya mahusiano kumtafuta mtu mwenye shepu. Kumbe unaweza kabisa ukachukua unaonyesha ujinga kiasi gani kwamba unaweza ukachukua dumu ambalo ndani liko tupu lakini limejaa kwa sababu tu ya kuangalia shepu. Hebu tuache jamani huo ujinga. Tuache huo ujinga jamani, wa kupambana kutafuta udongo mzuri wenye muonekano lakini hauna rutuba ndani yake. Siku zote napenda nikumbushe hichi kitu na sitaacha ukisema. Siku zote udongo mzuri na wenye rutuba haunaga muonekano mzuri hata siku moja. Udongo mzuri na wenye rutuba siku zote ukiushika utauona unatoa fukuto fukuto ule una mauchafu uchafu nani, lakini ndio udongo pekee ambao ukijaribu kuweka mbegu pale inaota vizuri safi kabisa, lakini ukiangalia kwa muonekano hauna muonekano mzuri. Ndivyo hivyo hivyo hata kwa wanawake. Mwanamke mzuri na safi kabisa kwa matumizi na kuweka ndani kama mke mwenye muonekano na kusomeka kama mwanamke, hana huo muonekano mara nyingi unaouzania wewe. Jamani, hem tuache huo ujinga. Tuache huo ujinga. Tunazidi kutengeneza vizazi vya hovyo kwa sababu ya kuangalia vitu vya ujinga. Kana mtu akawa na shepu lakini kichwani hamna kitu. Sasa hilo shepu nalipeleka wapi?